Rudi nyuma hapo kidogo baba. Sawa daktari. Nipa mastori ya kifirauni hapa wewe. Yaani kwa staili hii ulionayo na huo ugonjwa ulionao, enda kupiga tako tatu kwa hiyo mamsi pale. Tako la kwanza pa pa pa, utakuta wazungu wanatoka, afu mamsi atakuwa anaanza kukushangaa. Cha msingi niambie ukweli, ni nini kilichokusibu mpaka unafika katika hatua hiyo hapo? Daktari, mimi kusema ukweli, niambie ukweli asi, usinidanganye. I say doctor, I say mimi nashukuru sana kwanza. Kuna siku mamangu alikuwa anapika hilo liugali limoja hilo la mtama. Sasa akachukua lile limlenda akawa anapika ule limlenda la nyanya chungu na mazaga kama yale. Mimi lile limlenda lile nikalichukua nikapita nalo. Nikaenda nalo pale nyuma kwenye chocho moja hivi nikajibanza. Nikapigia nyeto lile limlenda kwa kweli. Daktari, sasa nikapigia lile nyeto. Na kuna siku tena nimekaa pale, nzi walikuwa wanasumbua mamangu anasumbuka na wale nzi pale, viumbe vya Mungu vidogo. Mimi nikachukua yule ni nzi moja nikamtia kwenye bobo. Lile bobo ukiliweka kwa hivi daktari, ukiliweka kwenye bobo unamuingiza si hivi unamuingiza yule nzi. Basi mimi nikapitisha pale pipe pale daktari. Sasa yule nzi alivyokuwa anataka kutoka sana kutana na pipe pale kwa anagusa gusa, mimi nasikia kama kwa wazungu wakaona. Kwa nini ni mchezo wangu, saa nyingine natoboa kitanda kitobo fulani natia mafuta. Shai kujaribu na mafuta gani ya kula? Shafanya mambo madudu kibao. Muda mwingine nakaa naguzanisha mapaja hivi. Pipe inapita katikati nafanya kama napiga kiki la honda. Wazungu wanatoka daktari, sasa mimi nifanyaje lakini? Kitendo cha kuingia tu TikTok nakutana na mavideo ya mamamsi kama yanainama inama daktari, siwezi. Yaani nikishika tu hilo simu, nikikutana na video la mamsi tu mimi nigeuzia tu hilo bambata hapo nyuma, mimi daktari kwa kweli naingia zangu bafuni najiiba. Kuna siku nimejisahau daktari, nikachukua ile dawa ya kupaka kama lotion ya mbu ile. Nilijua lotion usiku umeme umekatika, nikachukua tu dakika 0 ile naweka hapa, nikasikia harufu ni nzuri, nikapigia. Sasa pipe iliwaka moto hapo daktari, nikatafuta namna ya kuweza kuki. Hebu nione mikono yako kwanza. Mkono wangu hapo uko sawa tu daktari. Una mikono migumu wewe kama sokwe. Kuja unatoa macho hivi, ungewekewa ile kamera pembeni ujione unavyopiga nyeto, sura yako inavyokuwa wewe. Kaa unajiona hapo. Kama unaamini mambo ya Mungu unajua kabisa malaika wote wanakaa na kuangalia hapo, na Mungu anakuangalia na Yesu anakuangalia unakula nyeto. Utafute namna ya kuishi. Nenda pale maabara pale, nimeandikia vitu vyako pale, akakupime kwanza hiyo damu na vitu vingine, afu urudi hapa sawa? Sawa daktari, nitashukuru kwa. Hebu tembea vizuri kwanza baba. Sawa daktari, asante sana.